Rekodi za kipa mpya Yanga Manula akasome. Rekodi za kipa mpya wa Yanga ambaye amemalizana na timu hiyo Diarra Djigui zinatisha, hakuna kipa hapa nchini ambaye anaweza kumfikia. Awali kabla ya kipa huyu kutua hapa nchini, kipa wa Simba Aishi Manula ndiye alikuwa anaonekana kuwa na takwimu bora zaidi, lakini sasa inaonekana amefunikwa vibaya. Kwa rekodi zake ni moja kwa moja kipa huyo anaenda kuwa katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo kuelekea msimu mpya wa mwaka 2021 2022. Djigui mwenye uraia wa Mali kwa sasa ana umri wa miaka 26, ambapo kipa huyo tayari ameshatua nchini huku akiwa ameshasaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia Yanga. Mbali na kusaini mkataba huo, lakini rekodi za kipa huyo zinatisha kutokana na mafanikio makubwa ambayo ameyapata yeye binafsi pamoja na mafanikio ya timu alizozichezea kwa ujumla. Kipa huyo akiwa na klabu ya Stade Malien ya nchini kwao Mali amefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu mara tano, ambao ni katika msimu wa mwaka 2012 2013, 2013 2014, 2014 2015, 2015 2016 na 2020 2021. Pia kipa huyo amefanikiwa kutoa makombe matatu ya kombe la FA la nchini kwao Mali mara tatu katika msimu wa mwaka 2012 2013, 2014 2015, 2020 2021, huku akitoa kombe la Mali mara mbili kwa mwaka 2013 2014 na 2014 2015. Kipa huyo pia katika timu ya taifa amefanikiwa kucheza michuano ya kimataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani maarufu CHAN mwaka 2016 na mwaka 2021 ambapo alikuwa nahodha wa timu hiyo. Lakini pia Djigui alifanikiwa kushiriki michuano ya kombe la dunia chini ya umri wa miaka 20 mwaka 2015 ambapo kipa huyo alifanikiwa kuliongoza taifa lake hilo kumaliza katika michuano hiyo wakiwa nafasi ya tatu. Kuhusu mafanikio yake binafsi, Djigui amefanikiwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu Mali mara mbili katika msimu wa mwaka 2014 2015 na msimu wa mwaka 2019 2020. Lakini pia kipa huyo alifanikiwa kuwa kipa bora namba 2 Afrika katika msimu wa mwaka 2014 2015. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.